Leo tarehe 28 ndio tutakuwa na mkutano pia tarehe 29 ni mkutano wa mashirikiano kati ya Tanzania na Zambia masuala ya kiuhamiaji, na leo tuko na Commissioner General of Immigration kutoka Zambia, tukiwa na mkutano huu akiwa na delegation yake, na sisi Tanzania tunaongelea masuala ya ushirikiano ya kiuhamiaji kati ya Tanzania na Zambia. Na mambo mengi ya ushirikiano ni kuweza kukuza huduma zetu za kiuhamiaji mipakani ili kuweza Watanzania kusafiri bila kuwa na kero mbalimbali kwenda Zambia na Wazambia kuja Tanzania bila kuwa na kero mbalimbali, na katika kudumisha uchumi wa nchi yetu. Na kama vile mnavyojua, tulikuwa pia na kikao kikubwa sana mwezi Februari mwaka huu kule Zanzibar. Ni kikao cha mashirikiano ya kudumu ya usalama kati ya Tanzania na Zambia. Kwa hiyo hapa ni mwendelezo wa makubaliano ya mashirikiano ya kiuhamiaji kati ya Tanzania na Zambia na kuweza kuboresha huduma za kiuhamiaji na kuondoa kero kwa watu wetu ili kukuza uchumi. Kama vile mnavyojua, nchi yetu imeshafunguliwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahitaji sasa maendeleo kwa wingi, uwekezaji na kukuza biashara. Kumekuwa na changamoto mpakani kama vile Watanzania kwenda Zambia na Wazambia kuja Tanzania, lakini kwenye kupitia vikao kama hivi tunazungumza na tunawaambia Watanzania wategemee mambo mazuri na tunaendelea kuzitatua kero zao kama jinsi tunavyoagizwa na wakuu wetu wa nchi.
This bilateral meeting between the Republic of Zambia and the United Republic of Tanzania is very important because we are here to look at common issues of migration matters. As you know, we share a very long and porous borderline, and therefore we need to meet from time to time to discuss issues pertaining to migration management. For example, the issues of trafficking in persons, smuggling of migrants, which is very common along this corridor. The huge numbers of people coming from the Horn of Africa, trickling down through Tanzania and Zambia all the way to the south. So we need to see how we join hands and to also address issues along our common borderline. Our communities there, they need to move for socio-economic reasons across the borders. And so we want to make their movements easier and also to support the socio-economic development agendas of our countries. Thank you.